Mheshimiwa kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa ACT-Wazalendo, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, Waheshimiwa viongozi wengine wa kitaifa wa ACT-Wazalendo, wageni waalikwa wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu wa ACT-Wazalendo, habari ya asubuhi. Nipo hapa kumwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, na kama kawaida yetu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunahudhuria mikutano mikuu ya vyama vya siasa na vikao vya maamuzi ambavyo vinafanya maamuzi mbalimbali yanayohusu sheria yetu ya vyama vya siasa ili kujihakikishia kwamba vyama tulivyovisajili vinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, kwa mujibu ya katiba mlizojitungia nyie wenyewe na kwa mujibu wa kanuni ambazo zinaendesha shughuli zenu. Na lengo ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinaendeshwa kama taasisi na kunakuwa na demokrasia ndani ya vyama vya siasa ili tujenge demokrasia pana nje pia ya vyama vya siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa kiongozi mkuu wa chama na Mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba msisitizo tulionao katika mikutano yote ya uteuzi wa wagombea urais ambao tumekuwa tukihudhuria leo hii ninahudhuria huu wa ACT-Wazalendo, ni kuheshimu sheria za nchi, ni kuheshimu sheria ya vyama vya siasa, kuheshimu sheria za uchaguzi. Najua tunakwenda kwenye uchaguzi, muheshimu katiba zenu, muheshimu kanuni zenu katika uteuzi wa wagombea na katika mchakato wa uchaguzi ambao unakwenda kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020. Tunaelewa kwamba uchaguzi ni ushindani. Tunaelewa kwamba kwenye siasa za ushindani kuna mbwembwe nyingi. Na hapa ameongea hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba mnasema mtalinda ushindi. Sisi tunasema mlinde kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mwenyekiti, fanyeni mbwembwe zote za kisiasa, lakini kwa mujibu wa sheria. Zile barua zetu haziishi. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunaendesha mfumo wa demokrasia kwa mujibu wa sheria, na sheria ndio inatuongoza na ndio itafanya uchaguzi uwe na haki, huru na uwe na amani na utulivu. Tusipozingatia sheria, hamwezi kila chama mkafikia malengo yenu bila kufuata sheria. Mko wengi na kila mmoja anataka kushinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, fanyeni propaganda zozote, fanyeni mbwembwe zozote, ikiwemo hii niliyoiona hapa.
Ya Maalim, shikamoo.
Nimeona hapa protocol mpya hapa ya mwalikwa kuingia baada ya mkutano kufunguliwa. Yafanyeni lolote tu, lakini mfuate sheria. Kwa hiyo sisi tunamalizia kwa kuwaasa kwamba uchaguzi wote uende kwa mujibu wa sheria na sisi tutaendelea kusimamia sheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
DJ.
DJ, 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 fanya vitu DJ. Wapi DJ?
Changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu, muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kweli.